Yangu ina nguvu katika Kristo. Leo nimesimama, niko na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Yule Mungu aliyeniponya leo tunakwenda kumuita. Bwana asifiwe. Mchungaji amesema vyema kwamba Mungu ameshatengeneza njia, tunakwenda kupita. Ni uhakika. Yaani uambie mwili wako kwamba mambo yaliyokushikilia yanakwenda kukuachia. Yaani jenga hisia kwamba kama kuna nguvu zimekufunga, mwambie leo imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa msalabani alisemaje? Imekwisha. Imefanyaje? Kwa kama ni magonjwa, mimi ni mzima. Haleluya. Kama ilikuwa na mauti, mimi ni mzima. Na ibada inakuja, maombi nafanya, kuabudu na abudu, kusifu na sifu. Kwa hiyo unapojiaminisha mbele za Mungu, ndivyo Mungu anavyotenda kwako. Mwambie jirani yako, Mungu hana daftari la wagonjwa. Mwambie Mungu hana daftari la wagonjwa. Ana daftari la wahudhuriaji. Mungu hana daftari la wavivu. Ana daftari la matendo. Mwambie Mungu hana daftari la wambea na wasengenyaji. Ana kitabu cha Injili. Ameelewa vizuri huyo?
Umeelewa?
Umeelewa nilikuwa ninamaanisha nini? Ukisema unaumwa unakaa nyumbani utakufa. Uzima upo nyumbani mwa Bwana. Mimi na kuumwa kwangu nimekuja kumtafuta Mungu, leo nina nguvu. Yaani kusimama hapa ni pigo kubwa sana kwa ibilisi. Nataka tukaombe, sitaki kutania. Haleluya. Chukua nafasi hapo ulipo. Tuenda kufanya maombi ya mamlaka, chukua nafasi. Yaani kama una skomboka una nini unaweza ukavua kwa muda wakati pembeni, ili tufanye maombi, tupasue milima twende Mungu anapotaka tufike. Haleluya. Haleluya. Amina. Tujiandae, tukae katika mkao wa vita. Sasa sehemu kama hizi mashemasi mwe attention ndio sehemu zenu hizi. Kama kuna vurugu mna maintain, kama watu wanazuia mta maintain, kama kuna watu nje waingie ndani. Tunakwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.